Sawa, tutaenda moja kwa moja. Hii ni project yetu mpya. Hii ni project yetu mpya inaitwa Grand Combat, na tutaenda moja kwa moja kabisa kwenye point. Watu walikuwa wanauliza ni jinsi gani ya kuitumia. Ukifungua hii project, hii ni moja kati ya project kubwa sana, na ukiangalia hata interface yake hapa inavyoonekana hapa juu ni kama vile vile zingine zilivyo Rock Rabbit pamoja na Hamster Kombat, lakini hii kidogo imefanyiwa mabadiliko kidogo. Yani ni kama wameiongeza, yani wameiboresha zaidi. Hii inaitwa kuboresha. Kama kawaida ukifungua kwa mara ya kwanza utaingia, itakuleta moja kwa moja mpaka hapa, ambapo hapa kuna kazi zako kadhaa za kukufanya wewe uingize nani. Kuna hizi token zilizopo hapo, naiona mimi ni 3500 na panda. Hizi token ndo vitu ambavyo tunafanyaje, unavitafuta, si ndio? Ndo point, ndo token ambazo unazitafuta kama kawaida, kama kwenye coin zingine. Lakini katika kutafuta coin zako hizi, ili utoke hii level kwenda nyingine, unatakiwa ulevel up. Yani wamekuonesha hapa kwenye hii hapa coins for level up, yani ili utoke kwenye hii hatua moja ya bronze, imeandika bronze, kwenda hatua nyingine au level nyingine katika level 5 zilizopo. Hapa wameandika level 5 kama unaona hapa, ndio maana nikataja level 5. Ili utoke hii hatua kwenda nyingine, natakiwa hizi token zako zinazo count hapa zifike 447,000 kwenye coins to level up. Sasa hizo 447,000 utazipata vipi? Utazipata kwa kufanya vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa, unapoingia kwenye coin yoyote au project yoyote, lazima uangalie ni vitu gani ambavyo wenyewe wanaviangalia au wanavizingatia. Kuna hichi kitu hapa pembeni hapa kimeandika profit per hour. Coin nyingi siku hizi tunaona ina hizi token nyingi za Telegram zina hii issue ya profit per hour. Kwa hiyo katika kufanya kwako yote hakikisha unakuza kwanza hii profit per hour ili kufanya wewe uingize hizi token nyingi nyingi. Na kwa sasa hivi kuikuza hii profit per hour ni kazi kidogo, kwa sababu hii token ndo mara ya kwanza na kadi zake zilizopo ni chache. Kwa ambao tushafanya project zingine tofauti tofauti, ni kwamba kuiongeza hii profit per hour, maana yake ukiona kuna neno profit per hour ujue kuna kadi pia. Kwa asilimia kubwa kutakuwa kuna kadi ambazo hizo ni za kununua. Kwa coin nyingi zitakuwa zina kadi, sio zote. Na hii ipo hivyo hivyo, kuna kadi. Unakuja ili kuzipata hizi kadi inabidi uzinunue, na unapozinunua hizi kadi maana yake unatumia hizi ulizoziingiza hapa, na hizi unaziingiza kwa mara ya kwanza kwa kutumia nini? Kuna hizi ziko hapa chini hapa. Hapa unapoona kuna kanani hapa kwenye aka kamtu afu hapa chini hizi 400 si 500. Hizi hapa unazipata, yani hizi token za hapa unazipata kupitia hizi. Hapa amekwambia kwa sasa hivi ni 500 tu ndo level ya mwisho au ndo token za mwisho ambazo naweza nikatap hapa nikaziingiza. Ndio maana unaona nikitap tap pale zinaongezeka. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza utakuwa unafanya hivi, kisha unafanyaje? Unaziongeza pale zinaongezeka. Sasa hapo hapo unakuwa unanunua kadi. Usijali hizi kuisha, wewe nunua tu kadi hapa uongeze. Hizi zikiwa ni nyingi profit per hour, hizi zitakuja pia kwa wingi, zitapanda kwa wingi. Kwa hiyo utakuja hii sehemu iliyoandika mine. Baada ya kutap tap utakuja mine. Ukishakuja kwenye mine kuna hizi kadi zote hapa, kuna team, kuna tech, kuna lego, kuna grand. Kwa mimi hapo nimeweka kufuli kwa sababu wanasema not enough balance, kwamba balance kwa sasa hivi nishanunua nunua, ndio maana unaona nimefika 3000. Inatakiwa kidogo niwe na balance kubwa ndio hizi zitakuwa open. Nikija tech unakagua hata wewe mwenyewe unaweza kukuandikia hivyo. Nikija huku pia inatakiwa ziwe zaidi ya 3000. Nikija pia hapa kwenye Lego inatakiwa ziwe zaidi ya 3000. Nikija kwenye Grand pia napo wanahitaji iwe zaidi ya 3000. Kwa hiyo ukizinunua, kwa mfano wewe hapo itakuwa imefunguka, ukibonyeza hapa ukanunua, ukaibonyeza itakwambia, itakuletea maneno chini pale kwa rangi hii hii ya blue hii. Utabonyeza hapo, maana yake utakuwa umenunua na itakuonesha hapa zimeongezeka ngapi mpaka zitakapokuwa zinaisha hizi. Wakuandikie kabisa hamna balance, ila hakikisha kwanza unafanyaje, unakuza hii profit per hour. Hizi baadaye ndo zitakazotumika kwa wale ambao ni mara ya kwanza kabisa kutokufanya cryptocurrency. Hizi unazozikuza hapa ndo vitu ambao baadaye vitatumika wewe kukufanyaje, kukuingizia hela yako, au itakapoingia sokoni au itapokuwa listed, ndo hizo ambazo itapigwa hesabu kwamba uliingiza ngapi na bei iliyoingia nayo sokoni ni ngapi. Pia unaweza ukazipata kwa kualika marafiki. Ukija kama hapa kwenye friends Unaweza ukaalika ukachukua, kuna hapa pameweka copy, ukabonyeza copy kisha ukashare na marafiki, ukawaalika waje hapa, na wakialika inakuja inatokea hapa juu, ndo hapa zinaonekana hapa. Kisha wewe unabonyeza hili neno limeandika claim bonus, inaenda moja kwa moja huku mwanzoni ambapo ni hapa zinaongezeka hapa. Kwa hiyo hicho ndo kitu vikubwa vya kufanya, lakini baadaye utakuja hapa kwenye kuboost. Baadaye mbeleni utakuja kwenye kuboost. Hii yote ni lengo ya kufanya haya yote ni kufanya hizi coin zako ziingie kwa wingi, kisha ulevel upande stage nyingine. Hapa kuna hivi vitu vyote ni vya kufanya hivi, kuna mat tap, kuna nini. Ukiona coin zinatosha unakuja unakuwa unabonyeza labda moja hivi unaongeza, si ndio? Ukifanya mat tap maana yake ukibonyeza ukitap tap pale isiwe inaenda moja, hiyo inaenda zaidi ya moja. Energy limit maana yake pale zisiwe mwisho 500, ziwe zaidi ya 500 kama ni buku au kama ni ngapi. And then baada ya hapo unaweza pia ukaangalia hii project ni moja kati ya project kubwa kweli kweli, na uhakika kabisa haitakaa muda mrefu itaingia sokoni. Sio project ya muda mrefu. Ukija hapa kwenye statistic na kuonesha watu sasa tofauti tofauti ambao na wamepangwa kwa kutumia nini, ni kitu gani kinazingatiwa. Hakikisha unakuja kuangalia hapa, yani kwenye hii project watu wanaofanya hii project wamepangwa kutoka wa kwanza kwenye hatua ya bronze, ambao hii bronze ndo 0 mpaka laki nne. Wamepanga mtu wa kwanza ni nani, ana ngapi, na mtu wa pili ni nani. Sasa wenyewe ukiangalia hapo ukizingatia, mimi ni huyu chini, nina profit per hour ni la 3,110 na ngapi, lakini kwa maana yake hapa utapata jibu kabisa hapo moja moja. Hapa wamepanga kutokana na profit per hour. Kwa hiyo hawa nao kama Hamster Kombat nao wanazingatia zaidi kwenye malipo, watazingatia profit per hour. Kwa pambana upambanavyo ukuze profit per hour. Na ndio maana kwa mfano mtu wa kwanza hapa yeye ana 68,728. Hiyo ni profit per hour. Pia kitu watachokizingatia pia inaonekana ni lefali ya watu ambao unawaalika. Na ndio maana kama hapa pia wameweka refari, ambao refari hapa wamemuonesha huyu yeye ana 8,587. Kwa hiyo maana yake kama huna watu wa kualika, hakikisha hii profit per hour inakuwa ni kubwa kama huko walivyopanga. Ukiwa una watu wa kualika pia, alika watu uweze kujaza pia, na hapa ifanyaje iwe kubwa kubwa, ili uweze tena kujiongezea nini, nafasi pia kwenye mapato yanapokuwa yanakuja baadaye, si ndio? Kwa hiyo hapa unaona ni jinsi gani pia nimekuja kuonyesha zero, unaweza kuziangalia hizi level. Ukiwa kwenye hatua ya bronze ni 0 mpaka 450K, yani 450,000. Hatua inayofuata inaitwa silver ni 450 mpaka milioni 4. Hatua inayofuata ni gold ambao ni milioni 4 mpaka milioni 9, na ukiangalia kwa sasa wapo watu 9 peke yake hapa. Ya, kwa hiyo vitu vikubwa ambavyo unaweza ukavifanya ndio hivyo ambavyo nimevitaja. Kutap tap kwa wingi, angalau kwa siku unaingia hata mara mbili, una tap tap mara mbili mara tatu. Hakikisha unafanya hivyo kwa sababu hii ni project kubwa na itakuja kufanya makubwa kweli kweli kwenye market. Hivi vitu tunakwambia vitu ambavyo tumevifanyia analysis, tumevichambua na tuna uhakika kabisa itafanya hicho kitu ambacho tumefanyaje na kutajia. Kwa hiyo make sure una tap tap, lakini usisahau kuja kwenye mine kununua kadi, nunua kadi uwezavyo, kadi nyingi uwezavyo, ili kujiongezea nini profit per hour, ambao ndio hii hapa, ambao ndio itakaozingatiwa kwenye malipo. Nafikiri hapo ndio mwisho wa hii nani yetu. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna swali unaweza ukaandika hapo chini kwenye comment, ili nikija nafanya kukujibu na wengine pia wanapata majibu kupitia swali lako. Usisahau kusubscribe pia kwenye channel yetu.